Niitikie amina kama unanielewa kwamba bado TAG ni kijana, haijazeeka, ila kuna mijamaa mingine vijana na miaka 20, 25 ni mizee, haiwezi kupiga magoti kamwomba Mungu. Sijui kama nanielewa, naacha kumwomba Mungu. Kwa hiyo kwa nini tuendelee? Kwa nini Bwana uendelee kuwa hodari na moyo wa ushujaa? Watu unaowazunguka hawamtaki Mungu. Hata wale ulionao kanisani hawampendi Mungu, wanapenda njia za mkato, wanatafuta mahali ambako ni pepesi pepesi. Hiyo itakusababisha wewe uendelee kuwa na moyo wa ushujaa, kusimamia viwango vya kiroho. Hebu rudi, angalia kitabu kile cha Timotheo, kitabu cha kichungaji, Timotheo wa kwanza, uone kwa nini uendelee kuwa shujaa. Watu hawataki kabisa kusimama na kweli ya Mungu. Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza unasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Kama Biblia ni ya kwako, upigie mstari hapa, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Wana mfano wa kuwa watakatifu, ila nguvu za kuwa watakatifu wanazikataa. Wana mfano wa kuwa wameokoka, lakini hawako tayari kuokoka 100%. Wanaweza kuwemo kwenye kanisa la Kipentekoste, kanisa lenu la TAG Kisima cha Uzima, lakini hawako pamoja nanyi. Ndio maana unaanza kusikia kaharufu kadogo kadogo kama haka, huyo ambaye ameishi na mume miaka, na pale kanisani ameishi na mume miaka, halafu amekaa na huyo kimada. Mwanamke anakaa na kimada miaka 6, anaendelea kuwepo kanisani, anakuwa kiongozi wa idara, anakuwa kiongozi wa kanisa shemasi, anaendelea na uchafule, amekataa nguvu. Ukimuona kwenye viwango vya kawaida, mfungu la 10 anatoa, sadaka anatoa, kushuhudia anatoa, kufunga anafunga, kulala kanisani analala, lakini nguvu za kwamba huyu ameamua kuwa mtakatifu amezigomea. Kwa nini? Ni siku za mwisho. Unapomuona mtu kama yule, unabidi uendelee kuwa na moyo wa ushujaa. Mimi nitasimama kwenye zamu ili nione lile atakaloniambia Bwana. Mimi nasimama, yani kila mtu unasimama kwenye zamu. Iko siku utasimama peke yako mbele za kiti cha enzi mwenyewe, unasimama ujieleze ulifanya nini pale Kisima cha Uzima. Lazima uwe na moyo wa ushujaa, uwe hodari. Uhodari ni kufanya kwa weledi, ni kutenda kwa weledi, ni kufanya kwa moyo wa utulivu wa weledi. Vijana leo, usipokuwa na moyo wa ushujaa, duniani kumeibuka mambo ya ajabu sana. Kwa hiyo hebu ona hapa, malaika wa Mungu anawaonyesha wana wa Israeli kutoka Gilgal, mahali ambapo walifanya kituo baada ya kuvuka mto Yordani, wakati tayari wameshaangusha, wamebomoa Yeriko, na Yoshua amewagawanyia watu nchi, kila moja kwenye eneo lake. Na baada ya kazi ile kuisha, malaika wa Bwana anazungumza nao kwamba hebu angalieni vile ambavyo tulimwambia Yoshua, naam, kwamba angamize kila mtu, auwe kila mtu, lakini aliwahurumia. Wako wengine walimdanganya, walikuwa wanakaa karibu sana kama pale mission, wakaja kwa Joshua ambaye alikuwa hapa karibu na hapa tulipo.
Waziziali walikuja, walichukua mikate iliyooza, naam, wakavaa mavazi yaliyochanika, na miguu yao ikawa michafu sana na nguo zao, wakawa wananuka jasho. Wakatembea wakaja kwa Joshua, wakasema, sisi tunatoka nchi ya mbali sana, tumekuja kuomba radhi kwako, utusamehe, utuache hai, tuendelee kuishi pamoja nawe, tuwe watumwa wako. Tunakubaliana na wewe, tumetembea umbali, angalia na mikate imeoza, tumekula njiani, ilikuwa mipya mpaka imeoza, manake tumetembea muda mrefu. Suruali hii ilikuwa mpya na shati lake, lakini vimechakaa kwa sababu ya safari. Yoshua akasema naam. Wakasema tuwaapie kwamba hutatuua sisi wala watoto wetu. Yoshua akaapa akasema, sitowaua ninyi wala watoto wenu. Wakawa huru. Ndipo anagundua kwamba watu hawa ameshamaliza kuapa, wanasema sisi tunaishi hapo ng'ambo ya mto Kizinga, hapo ndipo kwetu. Yoshua, umeshaapa, umeshakula agano nao. Naam, malaika nawaambia kwamba watu hao maadamu mliwaacha watakuwa miiba kwenye mbavu zenu, hamtakaa msogee, kwa kuwa wachawi wale mmewaacha waendelee kuwepo kwenye mtaa wenu, hamjawashughulikia. Siku mbili mtalala bila kukandamizwa, siku ya tatu watawakandamiza. Halafu maadamu hamjawashughulikia hao inavyopasa kuweka kwenye viwango vile vya kiroho vinavyostahili, watakuwa michongoma kwenye macho. Yoshua alipokufa na wale ambao walikuwa nao walioona ile kazi walipokufa, nyuma yao kikazaliwa kizazi kingine. Maana yake itazaliwa TAG nyingine. Asante mchungaji, umetueleza TAG ilivyoanza, ilivyokuwa na inavyoendelea. Msipowekeza viwango vile vya TAG ile, ndio maana Baba Askofu Mkuu Mtokambali akaja na neno hili, miaka 13 ya moto. Yaani miaka hii 13 kanisa liwe moto, hata kama mwingine atalala atakufa, lakini miaka 13 itakuwa ya moto. Tutakuwa tumeokoa hawa vijana hawa, wakati wataolewa, wataoa, watazaa, watakuwa na umoto ule, kanisa litaendelea kuwa la moto na la nguvu. Vinginevyo litarudi na kuwa vuguvugu. Yoshua alipolala, alipokufa, na wenzake aliokuwa nao walipokufa, kikainuka kizazi kingine kisichomjua Mungu. Msiposimamia ninyi akina dada, ninyi akina kaka, ninyi msiposimamia viwango, mtazaa mashoga, mtalea mashoga. Kijana wa kiume anaongozana na mtoto wa kike, na yeye analegeza mwili, mjinga huyu, naye anaolewa. Hebu niambie, mimi nimezaa mtoto wa kiume na wa kike, nategemea uzao wangu wa Kamwela uongezeke. Mtoto wangu wa kiume akioa anazaa watoto wanaongezeka kwenye familia yetu. Mtoto wangu wa kike akiolewa nazaa naongeza kwenye familia yetu, na kuwa na familia mbali ya ukoo wa kina fulani na ukoo wa kina fulani, familia inakuwa pana. Sasa hili toto la kike limekataa, limesema lenyewe linaungana na wale watu wa kule mashariki, watu wa kule magharibi, linaanza kuolewa na mwanamke mwenzake, linaanza kuwa sagaji, madangulo yako kibao Dar es Salaam hapo mengi. Lazima uwe hodari na moyo wa ushujaa. Haitupasi kulialia na kucheza cheza leo. Lazima turudi tuwe hodari, maana umefika miaka ambayo watu wana maisha yaonekana ya utakatifu, lakini nguvu za utauwa wamezikataa. Wanaonekana wanampenda Yesu, wanaingia kwenye makanisa ya Kipentekoste, lakini hawana Yesu kabisa. Mabinti wa kike wanaingia kanisani, amemuona kaka fulani kule, atakuja na atakutafuta. Wanasema ukiviona vinaelea vimeundwa. Huwezi kumbadilisha mwanamke ambaye umemtoa kule mtaani, hutombadilisha, Huwezi kusema huyu nitambadilisha, nitamshuhudia huyu. Akija kanisani unamwongea naye, bwana njoo kanisani, mimi nitakuoa wewe, ubadilike, njoo tu kanisani. Sema na kabisa kabisa, amekufuata wewe, hajamfuata Yesu. Yesu hana moyoni mwake, ila amekufuata wewe. Na siku utakapomkorofisha atakwambia kaka, tuheshimiane. Mimi kanisani kwenu nilikufuata wewe, nilimfuata Yesu wako mimi. Yesu wako mimi sina mpango naye. Mimi na wewe twende kilabuni. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu twende kilabuni. Naanza mchungaji, najaribiwa mchungaji, na majaribu. Napitia yule dada, nakutana na bia, analeta bia ndani. Siku hizi amekuwa shetani. Sasa nimekuwa shetani, niliwahi kuwa Yesu lini? Sijawahi kuwa Yesu mimi. Mimi sijawahi. Nimewahi kuwa Yesu lini? Niliwahi kuwa Yesu mimi? Lini niliwahi kukutana na Yesu wangu? Lini niliwahi kuwa Mkristo? Mimi sijawahi. Mimi nilikufuata wewe. Wewe ndio ulinilaghai. Tulipokutana pale Dom tukazungumza, tulipokutana kule Vimbweta kule wakati tunasoma tukaongea, tulipokutana kule sokoni tukazungumza, ukanipenda nikakupenda, nikasema ili mchungaji Amalo na misimamo ya kuonyesha walokole walokole, twende na mimi nitakuwa mlokole mlokole, nitakuwa navaa magauni marefu, yale mafupi mafupi ya kwenye magoti nitaacha. Basi anakuja mama anasema ndio muoe huyo mtoto mzuri, angalia alivyo na tunywele jamani, aka mwanangu. Alafu msajili nakuja na sajili. Msajili nakupa hilo dude hilo, na kufungashia hilo dude, nenda nalo, ni kama nakuchukulia kaa la moto hivi, tunakufungia, si umelileta mwenyewe, tunakufungia, nenda nalo. Halafu nakwenda nalo kule nyumbani, nashangaa ukisema maji ya kuoga, nasema habari gani maji ya kuoga? Maji ya kuoga biashara gani? Oh, sijui ugali, sijui umechelewa. Sema nimechelewa. Kuna siku nimewahi kuwahi. Aha, siku hizi naona na watu wengine, sikuwa nimewahi kuwa. Si watu wangu, wale ni watu wangu. Wale ni watu wangu, niache na uhuru wangu bwana, wala usinibabaishe. Yaani na kushangaa na mwili wangu unasisimka unaposema watu wangu. Watu gani ambao ni wangu ninao siku zote? Yaani wewe bwana, wewe vipi bwana? Wewe namna gani bwana? Mbona unaniingilia uhuru wangu bwana? Cheza na kitu kingine, usicheze na kusema utambadilisha mwanamke afanane na unavyotaka. Mwenye uwezo wa kumbadilisha ni Yesu peke yake. Wale waliobadilishwa na Yesu. Pia vijana wa kiume mmekuwa wahovyo sana. Wale mabinti mbona wapo? Amesuka tu nywele anasema kaka niko huku. Angalia niko huku kaka, wala huoni mimacho. Nenda naangalia angalia kule. Unaona? Mara ajaribu asuke tungine tuseme hivi jamani, na mimi niko hapa jamani kama kakondo, wala hata hapo mimacho huoni. Mnataka mkaone wapi? Wapi mnataka mkaone? Mimi si ningechukua fimbo si nipige hii mitoto hii. Haioni. Nasikia wao mchungaji, unajua wale watoto waliomo kanisani mle bwana, unajua wanajivuna vuna sana. Na sisi wachungaji ndio tunakosea. Naambia unajua wale watoto wa Kiislamu wale ni wazuri, wale wanavalia nguo za adabu, wale wanafunga nguo mpaka kule chini kabisa na miguu haionekani. Tunawaambieni nyie vijana wetu, mabinti zetu, nyie washenzi, mnavaa vinguo vifupi vifupi na nini nini. Sawa. Sasa tumeshawaeleza wale vijana ndio wanaanza kuangalia kule, si huku umeshawasema wanavaa vinguo vibaya vibaya. Sasa si tuwaambie jamani, vaeni nguo nzuri basi za kujisitiri, za kupendeza. Mtoto wa kike umependeza jamani, na tunywele ulitosuka hivi na kamchicha na kwa fashion jamani, si na nyie mwe mnaangalia huko na nyie sasa. Sasa nyie hamuoni. Wewe hodari. Haleluya. Dada, hata kama unaona unashindwa kulia, unashindwa kuomba na kulia, anza sasa hivi kulia kwa jina la Yesu. Nini? Angalau michozi hiyo inatoka hata ya uongo uongo. Jamani, mwe mnaangalia basi. Yeah. Miaka 85 hii unafikiri kanisa litakuwa bovu bovu? Muaneni ndani kwa ndani. Sawa. Wadada, angalieni wale kaka zenu. Kama hawamo humu ndani, basi TAG yote iwapo. Na makanisa yote haya ya kiroho ya Kipentekoste.
Miaka 85 tufungishe ndoa zenye kilo, zenye afya. Tufungishe hizo ndoa zenye afya. Hivi mchungaji naenda kutangaza uchumba leo pale kanisani. Sasa hivi wananisubiri. Nenda nikatangaze ndoa, lakini natangaza ndoa hii ya dada mmoja msomi mzuri amemaliza chuo kikuu hapa, ila ameenda akachagua jamaa mmoja kwenye kanisa lingine la nje. Akamuuliza mchungaji wake, wewe ni mwanachama wa Pentecost? Anasema hapana. Kwa hiyo wamependana. Nimpe nisimpe? Nimpe nisimpe? Ataniongozaje? Yesu ameshachagua. Jamaa anasema mtoto akililia kisu, akililia wembe umnyang'anye. Nyie wasomi wa methali, mtoto akililia wembe umnyang'anye, ndio methali inavyosema. Inasemaje? Mpe. Akione cha moto. Yesu ndio aliyemleta. Mchungaji, Yesu ndio aliyemleta. Tunamwambia hapana. Unataka ugomvi wa nini? Yesu ameenda amechagua. Mpe. Auone moto. Mpeleke moto auone. Mimi nitakaa hapo pembeni, nitakuwa naangalia. Anakuja, baba wewe amenifinya. Naambia kwa jina la Yesu akuongeze kingine. Maana mavijana yangu uliyaona uliyakataa. Hukuwaona kama wanani, hukuwaona kama wa kiroho. Ulikuwa unaangalia kwenye YouTube tu vijana wanavyoruka ruka, wana wewe dada wewe. Angaliaga huku. Asante Yesu. Kwa nini uwe hodari na moyo wa ushujaa? Kwa sababu imani potofu zimezagaa kwenye dunia. Kwa nini uwe hodari na moyo wa ushujaa? Kwa sababu imani potofu zimezagaa kwenye dunia. Wewe ndiwe mtu wa kutafsiri sahihi. Kitabu cha Yuda kinasema hivi, mstari ule wa pili. Yuda anasema watatu, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliyo peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa nini uwe hodari na moyo wa ushujaa? Kwa sababu imani potofu zimezagaa na kujaa. Mtume mtumishi wa Mungu Yuda anawaandikia kanisa la Mungu, anasema lipai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake, kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati kufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia waalimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Bali wewe uwe na kiasi. Mchungaji Yamalo, miaka 85 ndo imeisha, tunaanza miaka mingine leo, tukiwa tunaazimisha katika kanisa hili miaka 10 na miaka mingine 10 tunayoifuata kule mbele. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, lihubiri neno, uwe tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Kemea, karipia kwa uvumilivu na mafundisho. Sio kila siku kemee, sio kila siku karipie. Siku nyingine njoo na mafundisho, njoo na maelekezo, njoo na maono.
Ya kuelekeza hawa watu, maana upo wakati na sasa hivi upo wa watu ambao watajiepusha na kweli, watajipatia waalimu makundi makundi, maana wana masikio ya utafiti, wanataka watafiti, wanataka wajue yale maneno aliyoyasema Yesu. Alisema kama yote yangeliandikwa basi kitabu kisingetosha. Yako wapi hayo? Labda yako kwa mtume fulani, labda yako kwa nabii fulani. Asante Mungu, leo mchungaji na kanisa nzuri, wanyenyekevu. Nimeona hawa wadada tangu tumeanza wapo. Wengine wangeshaenda, kumbe hawa na mchungaji mmoja, lakini wengine wangeshaondoka. Ukimaliza ibada ya kwanza wanaenda kwa mtume fulani, na mtume akimaliza ibada ya kwanza wanaenda kwa nabii fulani, mpaka saa 12 jioni tayari ameshahudumiwa na wachungaji watatu. Ni vizuri, inapendeza, lakini siku utakapopata matatizo ndipo utakapoelewa. Juzi tu hapa kwangu Keko amekufa baba mmoja, hajamjua Yesu, hajaokoka, lakini alikuwa na kanisa lake. Kwa nini alikuwa na kanisa lake? Aliokoka akawa anasali kwa mchungaji yule, anasali kwa mchungaji huyu, anasali kwa mtume, anasali kwa nabii, anasali kule. Asante Yesu, akaugua. Alipougua akafa. Mitume walikuja, manabii walikuja, wote tumekuja, wachungaji tumekuja. Nani anahusika na huyo mtu? Yaani pazuri hapo bwana, nani anahusika? Alafu mke wake sasa ndio yuko pale anasema, mama sasa sema sasa, tungekuwa kule Usukumani tungesema chagula gamayo. Chagula gamayo. Sasa nani anahusika sasa leo? Nani anahusika? Nani ni mchungaji wako? Mtume au nabii au mchungaji au shemasi? Nani ni mchungaji wako? Ndio anarudi kwa yule mchungaji wake, anaendea ibada moja kwa mwezi, kwa mwaka. Nisaidie baba mchungaji. Anasema azikwe tu huyo, chimbeni kaburi, pelekeni huko mkafukie huko. Halafu jamani, wako tu wachungaji wamekaa, peleka akazikwe huko. Sadaka yake tumekula na nini, mambo yake yameisha. Sisi tunaangalia wengine, sio hawa wachungaji. Hawa watakuzika mpaka ufe, watakuwa na wewe. Hata ukiwa kule marehemu umekufa kabisa, anasema Mungu linda kaburini, malaika linda wasije wakaula mwili wako, mbona umekufa? Anasema linda. Hao jamaa wajabu, wachungaji wa ajabu sana. Halafu ndio unawaacha, unaenda kwa wale wengine mitume. Wale mitume wanachohitaji fedha. Hapendwi mtu hapa, ila inapendwa nini? Pochi tu. Yaani hapa mtu hapendwi, ila nini? Pochi. Wewe lete pochi halafu nikupende. Kama huna pochi potezea. Lakini kwa hawa jamaa, uwe na pochi usiwe na pochi, njoo watasema mwanangu umepata shida, ada imekosekana, ngoja tumuite Yesu. Yesu fanya muujiza. Lakini simwambie mtume nabii kwamba eti sijui kuna kitu kinaitwa ada kimeisha. Anasema hujatoa sadaka ya kujilipua. Toa sadaka ya kujilipua, utaziona zinakuja. Lakini hawa baba anasema tuombe, tuombe, njoo tuombe. Yaani unakosa mtu wa kuomba. Yeye anasema toa sadaka, au ukikosea anasema hukununua maji, chukua maji, nenda kamwage kwenye mtihani, alafu natoka. Yaani wewe vipi umefeli? Usimamie imani. Naomba tusimame. Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana
Tena hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana
Kanisani nani wa kufanana na Yesu?
Hakuna wa kufanana.
Wapendwa, ni nani wa kulingana na Yesu?
Hakuna wa kufanana.
Jamani, ni nani wa kufanana na Yesu?
Hakuna wa kufanana
Ni pesa za kufanana na Yesu?
Hakuna wa kufanana
Ni Maliza kulingana na Yesu.
Hakuna wa kufanana
Ni nani wa kulingana na Yesu?
Hakuna wa kufanana.
Yesu anaweza.
Anaweza.
Baba.
Anaweza.
Yesu.
Hakuna wa kufanana.
Yesu anaweza, Bwana. Anaweza Yesu. Anaweza Baba. Yesu abariki Bwana. Yesu. Yesu.
Hakuna wa kufanana.
Yesu ainua Yesu. Ainua maisha. Ainua uchumi.
Hakuna wa kufanana.
Yesu ainua Yesu. Ainua kiroho. Ainua pesa.
Hakuna
Wakufa. Yesu natosha Yesu. Natosha Baba. Natosha Kristo. Na wa kufanana naye. Hebu inua mikono yako juu ukiwa umefunika macho yako wakati huu. Omba sala hii pamoja nami mchana wa leo. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Mimi ni mtumwa wako. Umeniita kwa jina lako. Umenichagua. Na jina langu umeliandika katika vitanga vya mikono yako. Hivyo e Baba, naomba unirehemu. Rehema zako kwa makosa yangu mengi mno ya roho ya uzembe na kutojali na kutosimama katika msimamo ule wa kuilinda na kuitetea imani ya kweli. Siku hii ya leo nasogea mbele yako, naomba uniumbie moyo wa ujasiri, moyo wa uhodari, nitende kazi yako kwa weledi, kwa weledi, kwa weledi, kwa weledi, kwa weledi. Nisaidie Mungu kusimamia kweli, kweli ya neno lako katika jina la Yesu. Nisaidie Bwana kuwa na akili na ufahamu mwingi sana, kama vile ulivyotamka ukasema, iweni na busara kama ya nyoka. Baba nisaidie, nisaidie Mungu katika kizazi hiki kigumu na kibaya, nipe ushindi wa kushinda kila aina ya hila za adui kwa jina la Yesu. Asante Mungu kwa sababu wewe ni baba yangu, utanisaidia, utanijalia neema ya kufanikiwa, neema ya kufanikiwa katika kazi zangu, katika shughuli zangu, katika kila eneo ambapo nafanya mambo yangu, kwa jina la Yesu aliye hai. Ninapinga na kukataa hila, kazi, mipango yote ya adui ianguke na kushindwa kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu angusha kwa kinywa chako, hebu angusha, vunja na kuharibu mipango ya adui, vunja na